Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka sasa ni nafasi ya naswaha, na naswaha hii nimepewa nisimamie mimi. Naswaha ya kumuhusia bwana harusi na bi harusi ni maneno yamezungumzwa na Tabaraka wa Taala, yani Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, lakini pia ameyazungumza Bwana Mtume, na yapo maneno yamezungumzwa na wanazuoni mbalimbali juu ya jambo hili. Kwa machache nianze kusema kwamba nini maana ya ndoa? Tuanze kusemea hapa kidogo. Alafu hapa naona mnapiga sawa, kuna hela mnataka kugawa.
Hapana, tumwa kule.
Ala.
Tumesema tumalize basi mambo yaendelee.
Wape tu taarifa mara moja wakati tunaendelea na jukumu. Naam. Nini maana ya ndoa? Ukisoma wanasema an-nikahun aqdun yatadhamanu ibahatul wati. Ndoa ni mkataba uliokusanya uhalali wa mwanamume na mwanamke kulala kitanda kimoja na wakafanya tendo la ndoa. Kinachofanya uhalali huo wao waupate ni tukio hili tulilofanya hapa. Na lisipofanyika tukio hili, mtu akaamua kumchukua binti mahala popote akaishi naye na akajidanganya kusema huyu ni mke wangu, anajidanganya nafsi yake tu, lakini sharia ya dini ya Kiislamu, na huyo akawa ni Muislamu, anafanya makosa na ipo haki ya Mwenyezi Mungu kumwadhibu yeye. Na sheria ya dini ni kufanya haya, familia ya mke iridhie mtoto wao kwenda kuishi na kijana huyo. Ndiyo uungwana katika maisha ya mwanadamu kuishi hivyo, na ndiyo dini ya Kiislamu inataka hivyo. Tumeelewana kidogo? Lakini pia wanasema mwanachuoni mmoja ya kwamba man abtagha zawjatan bila naqs asha azba, yoyote ambaye anajidanganya kwamba yeye anatafuta mwanamke asiyekuwa na mapungufu, mwanadamu yoyote mwenye tabia hiyo na fikira hiyo kwamba mimi nataka nioe, lakini nataka nioe mwanamke asiyekuwa na mapungufu, asha azba, kijana huyo ataishi bila kuoa mpaka anakufa. Tunaelewa vizuri eh? Hayupo duniani Mwenyezi kiumbe ambaye kaumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa hana mapungufu. Hayupo katika maisha yetu. Kwa hiyo mwanamke wa namna hiyo hayupo. Hayupo hata mara moja. Wala hayupo mwanamume yoyote ambaye hana mapungufu, hayupo. Alkamalu lillah. Mkamilifu pekee ni Allah tabaraka wa taala aliyetuumba sisi. Sasa asijidanganye mtu hata siku moja kwamba nakwenda kuoa mwanamke au nimeoa mwanamke ambaye hatonikosea. Usijidanganye hivyo hata siku moja. Utaoa sana kama utakuwa na fikira hiyo. Utaacha sana, utaoa sana. Alafu uungwana sio mtu kuwa na ndoa nyingi unahesabiwa. Haiwezekani kwamba kuacha kwako tuamini kwamba wale ndio walikuwa wanakukosea, wewe una makosa. Kukithiri kuacha wake kunaonesha matatizo ya huyu kijana. Tumeelewana vizuri? Na namwambia ndugu yangu ameoa katika ibada hii, umemwoa mwanamke ambaye ana mapungufu, hivyo unatakiwa ukamsamehe, umvumilie kwa mapungufu yake. Amesema Ibn Ahnafi maneno ambayo makubwa, anasema tahammalun adhiman dhanbin mimman tuhibuhu, vumilia sana makosa ya mtu unayempenda. Innaka in lam ta'mil fil hawa, ikiwa wewe huna tabia ya kuvumilia makosa ya yule unayempenda, yufarikuka man tahawa wa anfuka raghimun, kama qala Ibn Ahnafi. Ukiwa huna tabia ya kuvumilia, anasema vumilia makosa ya mtu unayempenda. Ukiwa huna tabia ya kuvumilia makosa ya unayempenda, ataondoka, atakuacha. Akikuacha, wa anfuka raghimu, ai kinaya hiyo wanasema bimaana kinayatu anil huzni, utabaki na masikitiko, umeondokewa na unayempenda.
Tatizo nini? Ukujua namna ya kuishi na unayempenda. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo maisha haya tumeumbwa sisi kuvumiliana. Tumevumiliane kabisa, asikudanganye mtu. We mwanaume ukikaa kwenye nyumba jua una mapungufu yako, na ukiambiwa umekosea kubali. Kuto kukubali makosa yako mwanamume katika ndoa, unataka kujivisha umungu. Sifa hiyo ni ya Allah tabaraka wa taala. Lazima ukubali kwamba nimekosea mahala na ujue namna ya kurudi. Na anayekwambia umekosea huyo mwanamke huyo, mke wako anapokuambia mume wangu umekosea hapa, asitumie lugha chafu, atumie lugha yenye busara na adabu. Anayemwambia ndiye ambaye anafanya yeye ndani yale avae na nini. Kwa lazima ajue nafasi yake na ujue namna ya kumwambia kama amekukosea kwa nidhamu na adabu. Na mwanamume mwambie mke wako kwa nidhamu na adabu, kwa sababu ndio ambaye anafanya wewe upate usingizi ulio nyororo, usingizi safi, lakini ndio anakufanya wewe uheshimiwe mtaani. Sasa usipojua na wewe heshima yake ni tatizo. Kwa lazima tujue namna ya kukumbushana na kuelekezana. Tuelewa vizuri? Anasema kwamba maneno, anasema yambaghi likuli ahadi an ya'rifa maqamahu, inatakikana, inapendeza, inapaswa kila mmoja katika maisha ya ndoa ajue mipaka yake inaishia wapi. Tuelewa vizuri? Yaani mwanamume lazima ujue mipaka yangu inaishia wapi, mke ajue mipaka yake inaishia. Hiyo ndoa itadumu, itakaa sawa sawa. Kuto kujua mipaka yako ni wapi we mwanamke katika ndoa yako, na mwanamume kuto kujua mipaka yako, au utakuwa ni migogoro kila siku. Sasa ndoa ni ibada kubwa ambayo haitarajiwi migogoro kuwa inakithiri, inatarajia watu kupiga hatua katika maisha yao na akhera yao akaipate pepo ya Allah. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba maneno haya ni maneno ambayo yanatakikana yabebwe kwa umakini kabisa, kwa sababu ndoa ni ibada kubwa. Mwanamke atarajii kwenda kuishi kwenye nyumba ya mtu ambaye amemfanya mwanamke huyu ni uwanja wa bondia wa kupigana ngumi. Ndoa ni ibada, usifanye mtu akaiona ibada kama ni adhabu. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima ndugu yangu akajue namna ya kuishi na mwanamke. Lakini wakati mwingine unaweza kuona kwamba mwanamke hana msaada na wewe. Kuna wakati unaweza kuona hivyo. Hivi ni kweli toka umeishi naye hana jema alikufanyia? Toka umeishi na mwanamke hana jema kwamba kwa jema hili inastahili nimsamehe aliponikosea? Lazima afike mahala watu waone hilo. Umefahamu? Na usiangalie ukamilifu tu kwa mwanamke. Jua kuna mapungufu yapo. Tukiishi hivi tutaona maisha ya ndoa ni ibada. Hawa wanaozeeshana hawa, sio walikuwa kwenye raha tu. Umefahamu eh? Wamepitia mazito mengi wazee wetu na nini. Mungu awabarikie sana kwa sababu wametulia katika maisha magumu ya shida na wakaendelea kuishi mpaka wakazeeshana. Asikudanganye mtu kwamba mara sijui ni dawa uende kwa waganga wa kienyeji ndio mtaishi kwa muda mrefu. Nyinyi angalieni mipaka yenu katika ndoa ni ipi. Alafu muangalieni Mwenyezi Mungu anasema nini na Mtume anasema nini, ili muone ndoa hii kama ni salama. Nimalizie maneno anasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapo maneno anasema lo jalla jalalu. Yapo maneno Bwana Mtume anasema, nichukue mwisho kule. Alisema Mtume kwamba ya maashara shababe, ndio naanzia hapo, ndio imeanzia hapo maneno. Ya maashara shababe man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu akhadhu lilbasar wa ahsanu lilfarji. Mtume anawaambia umma wa Kiislamu, enyi vijana ambao mna nguvu, mna nguvu, mnaweza kuyaendea maisha yenu ya dunia mkayatengeneza vizuri na akhera mkaitengeneza vizuri kwa nguvu mlizopewa. Atakaye manistatwa minkumul ba'ata, atakayeweza miongoni mwenu kuweza kuhudumia familia yake na akaweza kuliendea tendo la ndoa aoe. Vitu viwili, ukisema alba'atu yani annafaqatun wajimai, unazungumzia matumizi katika familia, unazungumzia nguvu za mwanamume kuendea tendo la ndoa. Vikiwa vitu viwili vipo, aoe kijana huyo. Na kama mtashindwa kumuozesha kijana huyo, huyo binti, kisa kijana huyo maisha yake ni magumu, mtaharibikiwa. Umefahamu?
Fatazawaj fa inna wa ila, na kama hamtoozesha vijana kwa sababu ana uwezo wa kumhudumia mtoto kwa maana ya kumlisha na nguvu zipo, lakini nyinyi mmetazama mpunga, pesa, mbona huyu maisha yake tuozeshi. Kama mtatazama hivyo, basi kitachokuja kuwa kwenu katika hadithi ile iliyosema kule maneno kule, mkiangalia yapo maneno bwana Mtume ameyazungumza maneno kule. Kabla sijaenda maneno haya nimalize hadithi hii kwamba Mtume amesema muozesheni, muozesheni mtoto huyo kama atakuwa au kijana huyo kama ameweza kuoa basi muozesheni. Ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawaj fa innahu aghadhu lilbasar asa alfajr, basi aoe kijana huyo. Hakika kuoa kuna inamisha macho chini na kuna stiri, kuna hifadhi viungo vya mtu. Naeleweka? Ni juz ibiradati kuli. Mtume amesema inahifadhi kuoa kuna hifadhi farji. Kuna hifadhi farji, lakini haina maana ya kwamba inahifadhika pale ni yenyewe peke yake kwa maana ya tupu ya kijana, isipokuwa ni mwanadamu mzima anahifadhika kwa kuoa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watu waoe kwa sababu kuna faida zinapatikana kuinamisha macho chini. Napozungumza kuinamisha macho chini, sikusudii kwenda unatazama chini. Nakusudia kwamba una tahadhari na haramu alizoharamisha Mwenyezi Mungu katika kutembea kwako, na ujipendezeshe na halali alizozipendezesha kwazo Mwenyezi Mungu kwako kuzitazama. Ndio wewe ushughulike na vitu hivyo. Sasa ndoa inaweza kumfanya mtu macho yake si kapukapu hivi. Hebu tulia kwanza. Wewe umeoa? Mbona kila anayepita hapa macho anakutembea, kuna nini? Hata kama kuna nafasi zile tunazijua, lakini mbona hujatulia hata kwa huyu mmoja kwanza? Kwa hiyo tunataka kwamba mtu aitibu nafsi yake kwa utulivu. Nimalizie ndo hadithi Mtume akasema kwamba idha ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu ila tafalu takunu fitnatu fil ardi wa fasada al-aridhi. Mtume anamaliza maneno haya kwamba, nimalize hotuba hii kwamba Mtume anasema akikujieni mtu nyinyi familia ya mwanamke, akaja kijana anakuja kumkampenda binti wenu, anakuja kuleta posa, alafu mkarizika, mtakaporizika tu na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Tumeelewana eh? Mtu akija kwako dini anayo, alafu baada ya dini ni tabia. Kuna mtu ni Muislamu tabia yake ni mbaya, fa naudhu billahi min dhalika, hapaswi kupewa mtoto. Yaani issue sio kusema mimi ni Muislamu, issue tabia yako ikoje? Ndio Mtume anasema idha jaakum man tarudhauna dinahu wa khuluquhu, man tarudhauna dinahu wa khuluquhu, ni dini na tabia. Dini ni kweli unayo wewe Muislamu, tabia yako ikoje? Sasa uje kuozesha mtu bana aje amvunje mwanamke meno na vitu gani? Sio na tija hiyo. Kwa hiyo wanaozeshwa watu ambao wana tabia yao ni njema, anajua thamani ya mzazi wa mtoto wa kike, anajua thamani ya, na huyo mtoto wa kike huyo ajue thamani ya wazazi wa kijana. Mkifanya hivyo, akija mtu wa namna hiyo, muozesheni. Sio muangalie mpunga. Ana hela, msiangalie hela. Maadamu dini na tabia ipo, muozesheni. Msipofanya hivyo, takunu fitna fil ardi wa fasada al ardhi, yatakuja kuja maharibiko makubwa katika maisha yenu wanaoishi hawa watu. Kwa maana huyu atasema wamekataa, lakini ndio tunapendana, tuchukuane. Wamechukuana, wameibana, wamepelekana huko, wamepelekana huku. Tatizo nini? Ni wazazi wanaangalia Mulku Suleimani. Sasa wanaleta, itakuja kuwa takunu fitnatu fil ardi wa fasada al ardhi, maharibiko yatakuwa, fitna itakuwa ni kubwa. Kwa maana hiyo fitna unaweza kufasiri kwa maana nyingi, japo sisi tunatumia lugha tu ya neno fitna, lakini wanazuoni wamechambua kidogo. Wa fasada al ardhi, na maharibiko makubwa al ardhi, ai kabir, maharibiko makubwa yatakuja kutokea kwa binti wenu, kwa sababu nyie mnatazama pesa, mmeshindwa kutazama dini. Mwenyezi Mungu atubarikie, tuwe miongoni mwa waja wema, tuishi katika mipaka ya ndoa kwa nidhamu na kwa kujua hii ni ibada. Mungu atatulipa thawabu, atupe watoto ambao kizazi kilicho kizuri. Majanga, mimi niko kwenye migogoro ya ndoa, nasuluhisha ndoa nyingi. Moja ya migogoro yangu naipata kwenye ndoa, mimi sio wakati ya Buhongwa, Nakutana na migogoro ya kwamba mwanamume anaamka asubuhi anakwenda kufunua vyungu jikoni, anaangalia vipande vya mboga, ndio anatoka anaacha matumizi. Kama alikuwa anaacha 7,000 anaacha sasa 4,000, anaondoka. Mambo haya ni mambo yanaleta matatizo kwenye ndoa za watu. Nimesema maneno yangu, yambaghi likuli ahadi yarifa maqamahu, kila mmoja ajue nafasi yake. Jukumu lako ni kuemelea familia, sio kufunua vyungu.
Wakati mwingine mwanamke anatakiwa apate hela ya vocha shilingi 1000, 2000, anapataje? Sasa umekuwa unamkaba kila sehemu. Ni nini? Sio uwanja wa mpira. Mwenyezi Mungu atubarikie tu miongoni mwa waja wema. Wa billahi tawfiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.